E bwana mtazamaji wa Data Sports, karibu katika kipindi bora kabisa mwanamichezo wetu. Tupo na ngumi jiwe Nasri Khalfan. Mimi namuitaga mzee wa asilimia. Utakapomuona Nasri basi ujue unazungumziwa mpira wa miguu, na ni moja kati ya wadau ambao wanafanya poa sana kwenye kiwanda cha mpira wa miguu hapa Tanzania na hata nje ya mipaka yetu. Nasri Khalfan, ngumi jiwe, kwema mzee wangu?
Alhamdulillah, vipi nawe?
Heri.
Alhamdulillah.
Mambo yanaenda
Fresh, alhamdulillah.
sasa. Nasri Khalfan, wakati ligi yetu ikiendelea ikielekea ukingoni, maana tunaenda kumaliza msimu zikisalia mechi mbili, kuna maneno yameibuka na tunahitaji kujua mtazamo wako ni upi. Wapo wanaosema kwamba inawezekana msimu huu tukaenda kumshuhudia bingwa dhaifu Young Africans dhidi ya Simba, ndio wanaenda wapo kwenye marathon inakwenda kuchukua ubingwa. Maoni yako ni yapi? Ni kweli msimu tunaweza kumshuhudia bingwa dhaifu?
Bingwa dhaifu? Umeniuliza swali ambalo ni in general. At least ungenisaidia kunipa instinct kwenye engo gani kwamba ni bingwa dhaifu, kwamba ligi mara hii ilikuwa haina ushindani ama alama ambazo zilikuwa zinatosha kuwin ubingwa katika hii misimu mitatu minne mitano msimu huu zimedrop, ama dhaifu yani kwa engo gani?
Kwa sababu ukienda kwenye makaratasi hata Young Africans akishinda michezo yake yote hawezi kuzifikia alama za msimu uliopita. Hata Simba akishinda michezo yake yote hawezi kufika alama zilizopita. Takwimu ni kama zinawasaliti dhidi ya msimu huu na msimu uliopita.
Of course huwezi kubishana na numbers kama takwimu ndo zinasema hivyo, lakini sasa mimi maana sio kila kitu mimi nitahitajika kutoa majibu, sio?
Ndio.
Kama wanao zungumzia hilo ni watu wenye akili timamu, na mimi nitawapa instinct ambazo zitawasaidia hichi.
Ndio.
Labda wajaribu kukusanya mara tano zilizopita bingwa alikuwa anachukua ubingwa akiwa na alama ngapi, na wamithilishe pia na bingwa msimu huu anachukua akiwa na alama ngapi. Kama kutakuwa kuna utofauti wa alama 5, 6, 7, wanaweza wakachukua kama hiyo point kwamba katika misimu mitano iliyopita ili uchukue alama, ili uchukue ubingwa labda ulikuwa unatakiwa uwe na alama 86, na msimu huu labda alama 73 zimetosha kwa bingwa. Kwa hiyo kuna utofauti wa kama alama 10. Then waangalie pia kwenye kuna scenario nyingine, je, wapinzani mara hii wamekuwa imara au ni hawa ambao wapo kwenye title race wame drop performance zao? Kwa wanaweza kupata jibu. Kwa hiyo nafikiri kwenye mijadala kama hiyo, maana hapa tu discuss team moja, tuna discuss in general maendeleo ya ligi yetu. Wanaweza kupata jibu kwamba ni hichi ni hichi, lakini sidhani kama kila kitu nipo kwenye sehemu nzuri sana ya kutoa majibu ya uhakika, lakini nilichojaribu ni hicho, kuwapa watu instinct zinazoweza kuwasaidia kupata majibu ya hicho ambacho wanakifikiria.
Tukienda kwenye namba hapo hapo, kuna watu wanaifananisha Yanga msimu huu na Yanga msimu uliopita. Unakubaliana nao wanaosema kwamba Yanga msimu huu nayo imeshuka ubora?
Of course Yanga ya msimu huu na Yanga ya msimu uliopita, Yanga msimu uliopita ilikuwa strong zaidi ya Yanga msimu huu. Nafikiri miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta utofauti mkubwa wa Yanga ya msimu uliopita na msimu huu, kwanza ni bench lile kiujumla. Yanga ya msimu uliopita ulikuwa ukiangalia tu kwenye bench lao wakati mechi inaendelea, ulikuwa unaona quality ambayo inaweza ikaanza kwenye kikosi chengine chochote katika ligi hii. Mfano, mara nyingi huwa nasema Yanga msimu uliopita kwenye lile eneo lao la mbele ulikuwa unaweza kumkuta Aziz Ki, Mzize, Pacome, labda juu akawa Prince Dube. Maana hapa kwenye bench utamkuta Max. Max si inabidi aanze nafasi moja kati ya Pacome au ya Mzize. Kwa hiyo kwenye bench unaweza kumkuta Max. Kwenye eneo la Aziz Ki unaweza kumkuta bench Chama. Unaona kazi ambayo anaifanya Chama pale Simba. Yanga ukienda msimu uliopita ulikuwa unaweza kumkuta bench. Kwenye eneo ambalo alikuwa anacheza Dube ulikuwa unaweza kumkuta Gwede ama ukamkuta Musonda. Pia ni washambuliaji wengine wawili wazuri sana. Kwa hiyo ulikuwa unaweza kuona hiyo quality ambayo ilikuwa inakaa bench. Lakini hata kwenye eneo la kiungo saizi unaona sana anza Abuya na Mudathir. Lakini msimu uliopita sana ilikuwa ni Khalid Aucho na Mudathir ama Khalid Aucho na Abuya. Kwenye bench ulikuwa unaweza kukuta quality kama ya Abuya ambayo unaona msimu huu jinsi gani anavyoperform vizuri. Kwa nafikiri kwa kiasi kikubwa ubora wa Yanga umedondoka. Nafikiri hawana ile depth, ule upana wa kikosi wenye quality kama waliokuwa nao msimu uliopita. Na kwa hicho kiasi kikubwa inawezekana kimepelekea na usajili mbovu ambao wameufanya ule wa dirisha kubwa. Unajua wameondoka kina Aucho, ameondoka Aziz Ki, ameondoka Chama, ameondoka Musonda, ameondoka Gwede. Kwa hiyo walikuwa nafikiria hizo nafasi zije zizibwe na wachezaji wenye quality kweli kweli. Lakini kwenye hayo maeneo ndo wamekuja kina Dumbia, wamekuja kina Kouma, wamekuja kuna Okua, wamekuja kina Conte. Kwa hiyo matokeo yake hao walokuja hawakuweza kufikia ile standard ambayo ilisetiwa na wale walioondoka. Kwa hiyo ndio maana saizi Yanga unaona wana first 11 ambao ni strong, lakini kwenye bench quality imepungua. Kwa hiyo kwa anayesema Young Africans ubora umepungua 100% yupo sahihi.
Kwa hiyo tunakubaliana kwa fakti kabisa kwamba usajili wa dirisha kubwa kuna asilimia nyingi sana ambazo Yanga wamefeli, kwa maana wachezaji 8 wameshindwa kudeliver kwenye kikosi cha kwanza. Hili linaweza kuwa ni dirisha moja bovu ambayo Young Africans wamelifanya la usajili.
Ya, na sio hili, tuna hata dirisha kubwa la msimu uliopita Yanga walikuwa na dirisha baya, sema watu walikuwa hawezi kuliangalia kwa ajili walikuwa na kikosi fulani. Nafikiri Yanga dirisha la mwisho ambalo wali attack vizuri, walisajili vizuri, labda ni la ile dirisha ambalo walikija kina Pacome, Maxi Yao, alikuja yule Makudu Bela pia naye kufanya vizuri, lakini ile dirisha Yanga walifanya kweli usajili.
Yao
Lakini ile dirisha lilofuata ile ambalo walisajili kina Chama, nafikiri walisajili na wachezaji wengine wa kigeni au waliwahi kumleta yule winga wa Kikongo Ikangalombo.
Kangalombo
Yes, walileta yule mshambuliaji kutoka
Zambia
Zambia pia yule ambaye alikuja na injury nafikiri. Umkumbuki?
alikuja na jina lake linakuja, alicheza Mapinduzi
Yes, jina lake pia linakuja linanitoka, lakini kuna mshambuliaji pia walimletaga kutoka Afrika Magharibi naye hakufanya vizuri. Kwa hiyo kuna dirisha mawili, Skambole yes, na kuna mshambuliaji mwingine kutoka Afrika Magharibi.
Lazarus Kambole alimjia.
Unajua kilicho expose sana ya msimu huu kuonekana dirisha lao halijafanya vizuri kushinda lile la msimu juzi ni kuondoka kwa baadhi ya wale wachezaji muhimu na baadhi ya wachezaji kupata injury. Mfano ya Aziz Ki angebaki, Aucho angebaki, Mzize asingeumia, Dickson Job asingeumia.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye angeona kwamba Yanga wamefanya dirisha bovu la usajili. Lakini kiukweli katika madirisha makubwa mawili yaliyopita Yanga hawajafanya vizuri. Sema kilicho expose this time ni kina Aziz Ki, Mzize injury yake, Khalid Aucho kuondoka ndio imewa expose hiyo.
Ndio.
Kwa nafikiri kuna kama madirisha mawili makubwa Yanga hawajayatendea haki vizuri. Sasa hicho ni kitu ambacho wanatakiwa kukirekebisha sana kuelekea ili dirisha la msimu unaofuata. Unaona msimu huu alivyoenda, ups and downs za kutosha.
Ndio.
Timu inaonekana haina upana wa kikosi unaojitosheleza, matokeo yake wameshindwa ku maintain mafanikio ambayo wameyapata katika misimu minne iliyopita. Msimu washaliacha kombe la shirikisho na hata kwenye michuano ya CAF Champions League hawajashiriki vizuri. Yes, kwa hiyo wanahitaji kuboresha yao, sio tu kuwa na first 11 nzuri, lakini unahitaji kuwa na depth, upana pia wa kikosi. Ni muhimu sana pia wale wachezaji ambao wanatokea bench kukupa quality tofauti wakati mechi inaendelea.
Umezungumza kuhusu madirisha mawili mfululizo kwamba Young Africans hawajafanya vizuri. Wapo sahihi wanaanza kumnyoshea kidole Engineer Hersi Said ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa akihusika na usajili huo, kwa maana wanaondoka wachezaji nyota, wanaokuja wanashindwa kufikia standard za walioondoka.
Unajua mpira unabadilika na lazima watu wampe heshima yake Hersi. Wakati sisi tunazungumzia hapa kwamba Yanga ile sijui dirisha lile ndo kitu ambacho kinatakikana, hivyo vitu pia amevifanya Hersi, sio kwamba kuna mtu mwingine alovifanya. Kwa hiyo sema mpira huo unabadilika haraka haraka sana. Unajua kuna vitu, kuna njia unaweza kuzitumia hizi kwenye usajili watu hawa na hawa, lakini inabidi uwe updated kila muda. Kwa nafikiri inawezekana labda kuna vitu vilikuwa vinamsaidia kupata wachezaji wazuri misimu minne mitatu nyuma, labda hapa katika hii misimu miwili iliyopita na huu msimu wa jana havijakubali. Kwa anatakiwa kuangalia nini ambacho alichokuwa anakikosea hapa. Nafikiri atakuwa asha gain hiyo experience mara mbili mfululizo amebugi, sio? Lakini unaona kwenye hili dirisha dogo hapa ameleta Okello, ameleta Depu, wamefanya vizuri. Kwa nafikiri hata yeye atakuwa ashaanza kusense haya makosa aliyofanya misimu miwili iliyopita, inawezekana kuna kitu kimemshtua. Kwa hiyo kuna vitu nafikiri anaweza akabadilisha haraka sana. Kwa hiyo sio kiongozi ambaye toka aje amefanya tu vibaya. Of course yeye kuja kwake ame raise standard kubwa kwa Yanga kwenye michuano ya Afrika. Ameipeleka Yanga finali ya Confederation, Yanga msimu uliofuata tena wakafika robo finali ya CAF Champions League. Hii misimu miwili iliyopita ndo wameishia group stage. Kwa hiyo nafikiri kwa nini ile misimu ya kwanza afanikiwe timu yani iende juu sana, alafu sasa inaonekana graph yao inashuka taratibu taratibu. Kwa nafikiri hiyo inatakiwa iwe imetuma ujumbe kwake moja kwa moja, alafu angalie wapi ambapo anakosea, labda arekebishe haraka, then kuanzia msimu ujao hapo arudi akiwa strong zaidi.
Na sehemu ambayo mashabiki na hata wadau wa soka wamekuwa wakiipigia kelele sana ni mabadiliko ya mara kwa mara ya benchi la ufundi, ambao anayetoka na anayekuja wote wanashindwa kufikia standard ya Young Africans. Wanasema makocha wao wa mwisho bora ni Miguel Gamondi. Ramovic amekuja lakini hawajaonyesha kile ambacho wanakitaka.
Ramovic.
Wanadai kwamba hajafikia kile ambacho alikifikia Gamondi au Nasreddine Nabi.
Ramovic alikuwa kocha. Nafikiri Ramovic unajua aliondoka mwenyewe.
Au muda unamhukumu alokaa.
Muda gani?
Kwamba alikaa kipindi kifupi.
Ramovic Ramovic nafikiri yes, alienda Belouizdad.
Ilikuja ofa. Ndio.
Na unajua Ramovic alikuja kipindi ambacho Yanga waliachana na Gamondi na waliona timu yao kama ilipoteza mwelekeo.
Ndio.
Wachezaji starehe nyingi, fitness ikashuka. Ramovic ndo alirudisha Yanga tena kuwa imara, wakawa na press kweli kweli. Hakukaa sana akaenda. Nafikiri miongoni mwa makocha bora ambao wamewahi kupita Yanga pia ni Ramovic. Lakini sasa hapa baada ya Ramovic ndo akaja Miloud Hamdi.
Rudi Hamdi.
Hamdi akawasaidia Yanga akatoa mataji yote ya ndani, sio?
Ndio.
Sasa kutoka pale ndo amekuja Folz, amekuja Sid, Folz, alafu akaja huyu Gonsalves.
Goncalves. Yeah.
Hao ndo anaonekana, na hata saizi Molin inaonekana timu haijawa kali kushinda timu iliyopita ya msimu uliopita.
Mwali caretaker.
Sasa ni kwa nini makocha watatu wameshapita hapa lakini bado timu haipo kwenye standard ya msimu uliopita? Huwezi tena kuendelea kusema kwamba ni makocha, squad yenyewe haipo kwenye level ambayo ilikuwepo msimu uliopita. Ndio nakwambia msimu uliopita kwenye namba 6 ulikuwa na Khalid Aucho. Saizi huna tena namba 6 mzuri kama yule ambaye anaweza kukusaidia kucontrol game ya football kuanzia chini. Yule ana control tempo yote, pass fupi fupi, muda gani wa kuataka haraka.
Ndio.
Kwa hiyo namba 10 season iliyopita Yanga walikuwa na Aziz Ki na Chama.
Yeah.
Warudishe wale wote saizi kwenye squad hii wanaanza. Hakuna hawana namba 10 mwenye level ya Aziz Ki wala na Chama. Kwa hiyo obvious timu ina drop standard. Msimu uliopita pembezoni mwa uwanja walikuwa na luxury ya Mzize, yale magoli yake. Msimu huu ameumia. Max unaona ha finish chance kwenye level ambayo kama alikuwa na finish Mzize. Kwenye hiyo nafasi ndo amekuja kina Kuwa, saizi wanaye Buba. Sasa unaweza kusema kwamba Buba na Ecua wamekupa ile maintenance ya performance ambayo alikuwa anaitoa Mzize. Hakuna kitu kama hicho. Saizi timu inaonekana ina relay zaidi kwa Pacome alivyokuja hapa kwenye lile dirisha dogo, Okello naye inabidi aibebe timu hapa katika hizi mechi mbili inaonekana ni Dube sasa. Kwa nafikiri squad yenyewe imepungua ubora. Unajua Yanga msimu uliopita ulikuwa ukikutana nayo ile front four yote ilikuwa inaweza ikakudhuru kwa muda mmoja. Aziz Ki, Mzize, performance yake msimu uliopita ilikuwa ni ya hali ya juu na ndio maana Yanga walipambana sana kumbakisha. Lakini Pacome, kwa hiyo wale watatu wa nyuma wote performance zao zilikuwa juu. Then Dube pia kama mshambuliaji alikuwa anaweka kitu, Musonda sijui huyo kina Gwede na vitu kama hivyo. Kwa nafikiri ni ubora wa squad ile, wale wachezaji wenyewe wanaoiunda Young Africans ubora wao umepungua. Sasa matokeo yake kila kocha unayemleta unaonekana kama standard imepungua kulinganisha na walivyokuwa wanajiona misimu miwili mmoja nyuma. Kwa hiyo nafikiri hiyo sio issue ya makocha, ni issue ya squad yenyewe imepungua ubora.
Nasser Khalfan, umezungumza kuhusu Stephane Aziz Ki. Kuna tetesi zinatajwa kuhusu kurejea Jangwani. Ni kama unapigilia msumari kwamba Young Africans wahakikisha anarejea Jangwani kwa maana anahitajika kwenye kikosi.
Ya amrudishe mchezaji mzuri, namba 10 mzuri. Nafikiri Yanga wana miss aina ile ya mchezaji. Yanga hawana namba 10 ambaye ni yupo kwenye technical level, yupo Aziz. Ukiwa na yule kikosini anakunufaisha kwanza. Maeneo ambayo anaombea mpira, anakuwa anauliza maswali magumu kwa viungo wa ulinzi wa timu pinzani, anaombea mipira maeneo magumu, lakini technical level yake ni ya hali ya juu. Anaweza sana kucreate na anaweza sana kufunga. Of course wana Okello. Okello simuoni kama winga sana, lakini simuoni kama namba 10 pase. Unajua ukisema mtumie kama namba 10 pase stick pale, maana unakuwa unamnyima ile freedom ya kutafuta maeneo uhuru yaliyopo uwanjani alafu ajaribu kuomba mipira. Ye Okello anapenda hiyo freedom, labda atafute, labda aibie pembeni kuna uhuru aende katikati, kumepatikana uhuru ataenda kushoto kulia. Anapenda hiyo freedom, lakini hana ile physicality aliyokuwa nayo kama Azizi ya kusema kwamba mimi eneo langu ni namba 10.
Hata pakiwa tight mimi nitabishana ubavu na viungo wa timu pinzani. Nafikiri Okello hana physicality hiyo. Kwa hiyo kama unampata mchezaji ambaye anajitosha kwenye hilo eneo ambaye ni Aziz Ki, then upande wake wa pembeni anakuwa na mtu kama Okello ambaye yeye unakuwa unamuacha pia apate huo uhuru wa kutafuta mipira maeneo ambayo ni uhuru, alafu ana jicho lile la kucreate. Imagine pia na silaha ambayo alikuwa nayo Aziz ya kutafuta space kwenye eneo la kufunga. Aziz nafikiri ni pure attacking midfielder. Kwa hiyo kama unakuwa na creator na mchezaji ambaye ni mjanja mjanja kwenye kutafuta mipira na kucreate kwenye box ya mpinzani, alafu unakuwa na rana kama yule Aziz Ki, wanaweza katengeneza combination nzuri ambayo ikazalisha magoli mengi sana. Kwa hiyo unaweza tu ukampata yule Aziz Ki mmoja alafu ghafla akaathiri chanya kwa Okello, naye Okello kiwango chake kikazidi kuwa kikubwa, akatengeneza partnership naye, lakini akaathiri hivyo hivyo kwa Pacome, naye akazidi kushine na hata center forward. Kwa nafikiri kama kuna uwezekano wa kumpata, nafikiri watakuwa ni addition nzuri kusema kweli.
Nasri Khalfan, wewe umeishi kwenye mpira wa miguu wa Tanzania ukiwa kama mdau wa soka. Kwa experience yako na kwa namna ambavyo unaitazama ligi yetu inavyoenda, unaiona kuna nafasi ambayo Yanga anaweza kadondosha alama mbili dhidi ya TRA au na JKT? Kama ipo ni kubwa kiasi gani, kama ndogo ni ndogo kiasi gani?
Of course ajili ni mpira, huwezi kusema haiwezekani. Yanga msimu huu kashapoteza alama dhidi ya Dodoma, akapoteza alama dhidi ya Mbeya City na club zingine, nafikiri TRA pia hao hao. Kwa huwezi kusema hakuna kinachowezekana, lakini nafikiri kwa Young Africans na kwa aina squad waliokuwa nayo ni kuhakikisha kwenye hizi mechi mbili wanakuwa kwenye top level yao. Obvious kwa quality waliokuwa nayo Yanga wakitoa A game na TRA na JKT wakitoa A game zao, unajua mshindi atakuwa nani, nani ambaye atanufaika na quality yake. Obvious Yanga atanufaika kungaa yeye quality yake ni kubwa zaidi. Kwa nafikiri kwa Young Africans ni wachezaji tu kutoa A game zao. Unajua zinapobaki mechi 10 ngapi, kuna baadhi ya mechi kiakili na hata physicality, kuna mechi tu lazima mcheze chini ya ubora wenu. Haiwezekani mechi ya kwanza mpaka ya 30 mechi zote mkacheza kwenye ubora wenu. Sasa unaweza kukuta kwenye siku ambayo mme drop standard yenu ndio mnaweza kukuta mnadondosha alama, lakini zinapobaki mechi mbili tu kama hivi, maana zote unategemea hizo, wachezaji wanakuwa wanajua umuhimu huo, alafu wanakuwa wanajua ni mechi mbili tu zilizobaki. Kwa hiyo performance ya kila mchezaji na ile fitness level, yani kitu ambacho wataki offer ki physicality kwamba zimebaki mechi mbili, hakuna haja tena ya kutunza energy na akili yenu yote ipo pale. Kwa nafikiri kwenye mazingira kama hayo ndio maana watu wengi wanaona kuna ugumu sana wa Yanga labda kudondosha, yani hata kutokea walau sare watu wanaona kuna ugumu. Yani hata ingekuwa Yanga ina mahitaji mechi zote hizi kushinda ili awe bingwa, nafikiri kwa kiasi kikubwa advantage ingekuwa kwake.
Nasri, tumalizie na hili hapa. Mpaka hivi sasa ligi tumeiona ikibakisha mechi mbili. Yupi ni possible MVP wako?
MVP?
Yani possible ambaye unamuona Nasri kama Nasri ukimwangalia.
Yanga akichukua ubingwa nafikiri itakuwa Diarra.
Diarra.
Yeah.
Watu walitazamia labda Allan Okello.
Hapana. Of course unaweza ukamweka miongoni mwa contender, lakini kwangu mimi nafikiri Diarra. Diarra ameshinda alama nyingi za Yanga season hii. Kwa nafikiri itakuwa ndo mchezaji ambaye amechangia kwa kiasi kikubwa kuamua bingwa nani. Kuna mechi nyingi ambazo Yanga alitakiwa kudondosha dondosha alama, lakini kulingana na ubora wa save ambazo amekuwa zikifanya Djigui Diarra, Yanga amekusanya alama. Juzi tu hapo dhidi ya Azam, si uliona mwenyewe save ambazo alizifanya. Nafikiri wakati ana save ile
Faisal
ya Ngita, ilikuwa Yanga bado hajapata bao au alikuwa ashapata?
Ngita ilikuwa bado.
Ilikuwa bado. Kwa hiyo kama Yanga angeanza kuruhusu wao goli, unaona hiyo pressure ambayo ingekuwa kwao na Azam angezidi kuwa comfortable, kwa hiyo game ingekuwa na mwelekeo tofauti, ingekuwa ngumu kwa Yanga.
Ipo.
Lakini hata kama Yanga walikuwa washapata, Azam angesawazisha, manake pressure ingekuja upande wa Yanga.
Ndio.
Lakini kwa save yake ile akawabakisha Yanga mchezoni na hakualika pressure ambayo ni unnecessary. Lakini hata kwenye save ambayo alifanya dhidi ya Faisal ya Heda ni save nyingine ambayo iliwabakisha Yanga mchezoni.
Yeah, ilibaki mchezoni.
Lakini kama sio ubora wake kwenye zile situation mbili Azam angeweza kupata goli na hakuna mtu ambaye angemlaumu Diarra. Na Yanga kidogo game ingeanza kuwa kwao na pressure kubwa. Lakini nirudi hata kwenye mechi dhidi ya TRA, kuna save ambayo alifanya Yanga angeweza kupoteza ile game, alipata alama moja dhidi ya Mbeya City pia.
Yeah. Game dhidi ya Mbeya City.
Kwa nafikiri kuna mechi nyingi Yanga msimu unajua amekuwa nao na makosa mengi ya kiulinzi.
Yeah.
Hii misimu mingine iliyopita kila mtu alikuwa anaona ubora wa Diarra, lakini alikuwa na faida ya kina Dickson Job, kina Bacca Mwamnyeto na nini, yani walikuwa fresh, hakuna makosa, wanajilinda kitimu. Lakini this season ni kama energy kwa Yanga imeshuka na kuna baadhi ya makosa kwenye safu yake ya ulinzi. Kwa hiyo kuna mechi nyingi zilikuwa zinahitaji save zake za maana ili Yanga kusecure alama tatu ama alama moja. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi naamini mara hii kama kuna mchezaji ambaye atakuwa ame play part kubwa mpaka Yanga kupata chochote ambacho watakipata msimu huu ni kutokana na ubora pia wa Diarra. Kwa hiyo kwangu mimi MVP wa ligi msimu huu nafikiri inastahili kwenda kwa Diarra.
Anastahili kwenda na Diarra. Bwana, tulikuwa na Nasri Khalfani Ngumi Jiwe. Nasi sisi tukushukuru sana na tukwambie karibu tena.
Shukran nawe.